Mimi naitwa Godfrey Mosha, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Iringa na iwakilisha wilaya Mufindi. Kwa kweli katika utekelezaji wa ilani katika wilaya Mufindi, pesa zilizokuja ni mabii na mabii. Pesa hizo za miradi hiyo haijawahi kutokea tangu huko nyuma, tangu wilaya hii imezaliwa, na hii inatokana na kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaelekea na mapenzi mema ya zaidi katika kuboresha huduma za jamii ikiwemo barabara, umeme, afya na mtandao mzima huu unaleta maisha bora kwa kila Mtanzania katika wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa. Kwa mantiki hiyo, liko jambo ambalo tunatakiwa sisi kama chama, kama mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Iringa, na iagiza serikali kwa maana kutekeleza haraka uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu pesa hizi ambazo zimeletwa mabii na mabii katika wilaya na katika mkoa wa Iringa popote pale ni pesa ambazo zinatakiwa lazima tuzirejeshe kupitia makusanyo ya bandari ya Dar es Salaam. Maanake bandari ile ikiwekezwa ni kwamba nchi za SADC ambazo zimetoka hazipeleki mizigo yake kupitia pale zitakuwa zimerudi. Pili, kutokana na reli iliyoboreshwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, bandari ile itafidi mizigo ya kwenda Rwanda, Kigali na mantiki yake. Kwa mfano leo naambiwa makusanyo ya TICS au ya bandari ambayo TICS ilivyokuwepo ni bilioni 17. Sasa tunahitaji bandari ile itoe bilioni 60. Katika bilioni 60 kwa mwaka zitasaidia kurejesha madeni haya, zitasaidia kuboresha hali ya uchumi. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni msafirishaji kutupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini leo hii kupita pale, kwa sababu magati yanayofanya kazi, magati yaliyopo 12 hayakidhi mahitaji ya sisi tunaosafirisha. Kwa hiyo unakaa kwenye foleni unajikuta unalipa charges nyingi. Matokeo yake wengi wametoka hawasafirishi kupitia Dar es Salaam, wanapita bandari ya Mombasa. Kontena zaidi ya 250 zinazotoka Mbeya, I mean the big four, parachichi, mbao nyingi zinapitia bandari ya Mombasa. Ukifika leo, manake kesho umeshapakia kwenye meli na meli imeondoka. Mantiki yake ni kwamba zile chaji kwa sababu zinakuwa sio nyingi, unaweza kushindana na bidhaa zingine kwenye soko la dunia. Hilo ni la msingi zaidi. Tuache propaganda tunayoendelea nayo. Mawazo mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wataalamu wa bandari ambao wataalamu wa bandari wanakiri bandari ya Dar es Salaam ina mapungufu, kwa hiyo wanahitaji uwekezaji. Tukubaliane na wataalamu ambao tumewateua, tumewakabidhi hizo shughuli. Kwa hiyo nachokisema tufanye, na uzuri uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi ni ilani ambayo inatakiwa kutekelezwa, isicheleweshwe. Nachotaka kusema kwa msisitizo, bandari ya Dar es Salaam ikiwekezwa, mwekezaji akafanya kazi vizuri zaidi ya TICS, ni kwamba upigaji uliopo kwenye bandari ile ambayo na mimi umeshaniathiri utakuwa haupo. Upigaji ni mwingi, ukiagiza gari, ukiagiza mzigo, unakuta sijui control haipo, utakuta milango switch na zile hamna. Upigaji ni mwingi. Ukiifanya bandari ile ikawa kama bandari ya Mombasa, inakuja gari kama ilivyo, kama ulivyoipakiliwa kule, italeta matumaini mapya. Kwa hiyo tuache kupingana vitu vya propaganda au kutafuta kiki ya kisiasa kwenye mjadala huu.